Katika ukumbi wenye giza ndani ya mji mkuu wa Bamako nchini Mali, watu wanasimulia hadithi zao na mambo yanayowasibu ya kutisha yaliyotokana na mzozo wa muda mrefu wa Mali wakati nchi hiyo inakabiliana na machafuko. Mchakato wa ukweli na upatanisho nchini Mali unasaidia karibu waathiriwa 30,000 wa ghasia kutoa ushuhuda wao. Wiki iliyopita mwanamke aliyejifunika pazia ili kuficha utambulisho wake alipanda jukwaani kusimulia masaibu yake ya ubakaji aliyofanyiwa na wanaume saba mbele ya mtoto wake kwa Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano.
U ye Algérie consulat ci don min.
Siku walipochukua ubalozi mdogo wa Algeria jioni, watu saba wenye silaha walikuja nyumbani kwetu, waliwafunga watu hao sebuleni.
Salon kɔnɔ k'an musow yɛrɛ ladon salon kɔnɔ, an cɛ saba de tun bɛ so kɔnɔ.
Walipoamua kutubaka, niliwasihi wamwepushe mwanangu kwenye eneo la tukio,
Kana bin ne kan n den ɲɛna.
lakini walikataa. Nilimwomba mtoto afumbe macho. Lakini pamoja na kuwasihi wabakaji kuhusu mtoto wake, wabakaji hao hawakutaka kumsikiliza mwanamke huyu ambaye jina limehifadhiwa kuficha utambulisho wake, na kwa sasa mwanamke huyu anatamani kifo kuliko kuishi.
N'a y'a munumunu k'a kun sin kɔfɛla ma, u b'a ɲɛsin ni anw ma.
Kila mara walimlazimisha mtoto wangu mdogo kutazama tukio la ubakaji. Kwa jumla wanaume saba walinibaka mbele ya kijana wangu, watatu weupe na wanne weusi.
U bɔra, u y'an ka telew n'an ka firigow n'an ka wari bɛɛ cɛ ka taa.
Leo napendelea kifo kuliko kuishi. Baadaye walileta mali zetu zote. Kijana wangu alimfungua baba yake na wanaume wengine. Mume wangu alikosa la kusema tangu siku hiyo alipotoka nyumbani. Tuko mwaka wa 10 sasa sijamuona tena. Mwanangu naye alikuwa na upungufu wa akili na amekuwa akikimbia kila anaponiona tangu siku hiyo. Machungu anayopitia sasa hayawezi kupimika. Hapa wataalamu wa saikolojia wanahitajika zaidi kwa mwanamama huyu ambaye kwa sasa mtoto wake ana matatizo ya akili yaliyotokana na kushuhudia tukio la mama yake kubakwa. Shambulio hilo lilitokea mwaka 2012 katika mji wa kaskazini wa Gao, mji wa kwanza mkubwa wa kaskazini kuangukia mikononi mwa waasi wanaounga mkono uhuru na wanajihadi ambao walikuwa wameungana kuteka eneo hilo. Miaka 10 baadaye Gao imetekwa tena na vikosi vya serikali, lakini Mali bado iko kwenye machafuko. Ufichuzi wake uliotangazwa moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa na mitandao ya kijamii ulishtua watu wengi katika chumba hicho ambacho kilinyamazishwa na ushuhuda wake.
En fait, les gens appréhendent ça au niveau de certains.
Ni muhimu watoe ushahidi wao kwa sababu ni muhimu waathiriwa waamini angalau kile walichokipata kuhusu ukatili. Katika suala la ukatili kwa watu wa Mali, na hii siyo tu chumbani hapa, kwa sababu ni kurushwa moja kwa moja na idhaa ya taifa kwenye mitandao ya kijamii ili kuhakikisha Mali kama nchi inajua kilichotokea kwa wahanga, imepitia ukatili, yenyewe ni mchakato wa uponyaji.
Tume hiyo iliundwa mwaka 2015 wakati waasi wanaounga mkono uhuru kaskazini mwa nchi hiyo walipotia saini mapatano ya amani na serikali waliopigana nayo. Ni mojawapo ya mbinu kadhaa zinazokusudiwa kusaidia kuwapatanisha Wamali, lakini wanajihadi wameendeleza upanuzi wao na ghasia zimeenea kusini zaidi na katika nchi jirani.
C'est important qu'elle témoigne parce qu'il est important que les
Watu walikuwa na wasiwasi juu ya hilo. Wengine walidhani kwamba hakuna maana ya kurejea majeraha haya kwa kuchochea moto, lakini kwa kweli, baada ya kusikilizwa kwa mara ya kwanza, nadhani kila mtu alielewa kuwa ni bora kuyafanya zoezi hili la catharsis ya jumla,
est arrivé aux victimes. Tantôt, le président dans son discours l'a dit,
kuwafundisha watu kuhusu mateso ya sehemu kubwa ya wakazi wa Mali.
a exprimé ce qu'il a vécu comme
Lengo la mwisho la CVJR ni kufikia upatanisho, kwa sababu hakuna maana sisi kuchukua kauli kutoka kwa waathiriwa na kuwaponya ikiwa majanga yale yale yataendelea baadaye. Hapana, hilo sio lengo letu. Lengo letu ni kwamba kwa sababu tuko katika mfumo wa haki ya mpito, haki ya mpito kama mihimili yake minne inavyosema ni kutafuta ukweli, fidia, haki ya haki na dhamana ya kutorudiwa tena.
La garantie de la non-répétition.
Suala la haki kwa wahalifu liko kila wakati, kama ilivyokuwa katika tume kama hizo mahali pengine barani Afrika. Na baadhi ya waliohusika katika mchakato huo wanaamini kuwa amani haiwezekani bila ya kuwashirikisha wanajihadi wenyewe. Katika mikutano ya hadhara katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, tume hiyo imesikia kutoka kwa waathiriwa wa uhalifu mwingi uliofanywa tangu uhuru mnamo mwaka 1960. Historia ya kisiasa nchini Mali imekumbwa na mapinduzi, udikteta wa kijeshi, waasi wa Tuareg na tangu mwaka 2012 kumezuka ghasia ambapo wanajihadi walio na mfungamano na Al-Qaida au kundi la Islamic State wamezua machafuko. Raia wamebeba mzigo mkubwa wa machafuko hayo, huku ripoti ya hivi majuzi ya Umoja wa Mataifa ikiongeza wasiwasi kwamba miezi ya hivi karibuni ndiyo mibaya zaidi kuwahi kutokea kwa raia wa kawaida nchini Mali.
J'ai beaucoup pleuré. J'ai eu très mal.
Nililia sana. Nilipatwa na uchungu mwingi sana. Nilisikia uchungu mwingi niliposikia hawa kina mama wa nyumbani ambao hawana kitu, wameishi katika mateso ya miaka 10, na sasa hivi tunaweza kusikiliza sauti zao. Wachunguzi wa tume hiyo ambao wametawanyika kote nchini Mali walikusanya ushahidi kutoka kwa waathiriwa 28,877. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.